Kauli hiyo imetolewa na Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglikana Tanzania Mhimbo Mndolwa wakati mwili wa askofu mstaafu Kwangu ukiagwa, ndipo akaomba uchunguzi wa kina ufanyike ili kuwabaini waliofanya mauaji hayo ya kutisha.
Kwa kuwa sisi macho yetu hayaoni, lakini yuko aliyeumba macho, na huyo macho yake yanaona mahali pote, yanachunguza mwema na mwovu. Ni imani yetu kwa jeshi la polisi na serikali yetu itafanyia haraka jambo hili ili hatimaye kama kuna waliohusika kwa namna moja ama nyingine, haki itendeke. Hatutarajii kuwa na taifa lenye watu waovu wenye uwezo wa kumdhuru mtu mwingine.
Akisoma risala ya marehemu askofu mstaafu Kwangu, Benedict Kwangu amelishukuru jeshi la polisi kwa kushirikiana na wavuvi wa eneo hilo kuweza kufanikisha kuupata mwili wa askofu huyo.
Tarehe 10 Disemba mwaka 2017 alistaafu kazi ya uaskofu Dayosisi ya Victoria Nyanza na kuendelea na wito wake wa kumtumikia Bwana sehemu mbalimbali akihubiri Injili ya Kristo. Siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 Askofu Boniface William Kwangu aliondoka nyumbani kwake akielekea Sengerema kwenda kuchukua malipo yake ya mwisho ya mauziano ya nyumba. Siku iliyofuata familia pamoja na ndugu walitoa taarifa kituo cha polisi kwa kupotelewa na ndugu. Polisi walitoa ushirikiano wa kutosha katika kumtafuta ndugu yetu kwa kushirikiana na familia. Hata hivyo, jitihada za kumpata hazikuzaa matunda, kwani tarehe 1 mwezi wa 12 2022 alionekana akielea majini ziwa Victoria maeneo ya Bukumbi akiwa amekufa.
Tunaamini katika msamaha, lakini pia tunaamini katika haki. Wale wanaoweza kusimamia haki watakuwepo kusimamia haki, na sisi tunaoamini katika msamaha mara nyingi hatusamehe kwa sababu ya tunayemsamehe, tunasamehe kwa ajili yetu sisi. Jambo ambalo liko traumatic, lina maumivu ndani. Namna nzuri ya kujiponya ni kusamehe, ni kuachilia. Kwa hiyo hiyo ni afya kwetu kama familia. Tunaweza tukafika mahali tukasema tunaacha mambo yote katika mikono ya Mungu na katika wale ambao wanapewa majukumu ya kusimamia justice, haki.
Jina langu ni Sofia George, EATV, Mwanza.